Sasa sikiza, Labda wewe unaenda kanisa gani?
Yeah. Mimi ni SDA. Lakini Yeah.
Unaenda SDA? Unaenda SDA?
Ndio.
Hii ya huyu Ted Wilson.
Mimi ninaenda SDA.
Hii ya Ted Wilson kama president.
SDA si ya mtu.
Nauliza hii ambayo inaongozwa na Ted Wilson ndio swali. Hii ndio unaenda?
Ndio hiyo.
Oh. Unaenda hiyo?
Hiyo ndo naenda.
Unakubali anafaa kuungana na hawa?
Hapana.
Kwa hivyo anafanya makosa?
Ndio.
Unakubaliana hii?
Hapana.
Na uko huko bado? Umewaonya, umewaambia wasifanye hivi? Umewaonya, umewaambia wasifanye hivi?
Mimi niko chini sana, siwezi ingilia kanisa ama niingilie kwa viongozi.
Wewe, sikiza. Mtu yeyote, unajua Nehemia?
Okay.
Nehemia alikuwa mtu wa kawaida kwa kanisa, hakuwa hata kiongozi, lakini alikemea dhambi. Unajua hivyo?
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa kwa kanisa uko hapo kwa ajili ya kukemea dhambi ziko hapo, na ukikemea kuvuta ushirika unatoka huko unaenda mahali kuna ukweli.
Sasa pastor, hapo kuna
Swali, umeiwaambia hawa wasifanye hivi? Jibu swali.
Eh?
Umeiwaambia hii ni wasi?
Sijawahi.
Sawa. Sasa sikiza. Sikiza. Unakubali ni wasi?
Ndio.
Mpe kipaza sauti usikie. Msomaji tu Ezekieli.
Ezekieli 12.
Soma 2. Twende.
Inasema mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
Mwanadamu, Mpe kipaza sauti. Wewe utarudi hapo, ulikuwa hapo ukatoka. Utarudi hapo. Sisi tunataka mtu mmoja, usishauriane.
Narudia.
Ukitoka hapo najieleza wewe.
Narudia. Mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
Ndio. Mpe kipaza sauti. Nini maana ya nyumba?
Nyumba.
Maana ya nyumba ni?
Si ni nyumba.
Mpe kipaza sauti. Timotheo wa kwanza 3, weka kamba hapo tunarudi. Timotheo wa kwanza 3:15.
Inasema hivi.
Ndio.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu kanisa la Mungu aliye hai.
iliyo Kwa hivyo nyumba ni Mpe kipaza sauti.
kanisa.
Nyumba ni Ampe kipaza sauti sasa usikie.
kanisa.
Ezekieli 12, rudia 2.
2 inasema mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
Maana yake unakaa katika kanisa Endelea.
iliyoasi. Watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni.
SDA wanaona hii ni wasi Wanaona?
kabisa. Hapa hawaoni.
Hawaoni. Endelea.
Wana masikio ya kusikia hawasikii.
ila Ukiwaambia ni wasi watakubali?
Hapana.
Wanasikia?
Hapana.
Endelea.
Kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Hao wameasi. Twende.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
funga Mpe kipaza sauti. Uko tayari kuhama?
Ninaama kutoka kwa kanisa ama wapi?
Mpe kipaza sauti. Malizia andiko.
Inasema hivi.
Unauliza na andiko na jibu. Twende.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
ama Usihame usiku, enda uambie nimehama, ama mchana ukiona wakiona. Twende.
Nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Utaenda mahali pengine. Mahali unaona wanafundisha ukweli, enda huu Sisi tunasema ukweli hadharani.
huko.
Kuna mtu ametupinga? Ama mchana. Uko tayari?
Sasa
uko tayari kuhama?
Ninaama kanisa ama ninaama?
Unaama kanisa ambayo limeasi.
Kanisa, ninaama kanisa.
Yenye imeasi.
Niame kanisa.
Mpe kipaza sauti usikie.
Kanisa ni nini? Ninaama kanisa.
Ngoja, Rudi.
Kanisa ni nini? Kibibilia. Umeniambia niame kanisa. Kanisa ni nini kibibilia?
Kanisa ni kusanyiko la watu.
Kibibilia kanisa ni nini?
Wenye simpe kipaza sauti ajibu. Matendo ya Mitume 11:26.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
Wewe soma. Huyo mwili wa Kristo ni nini? Si usome.
11:26 Matendo.
Ndio, twende.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Hebu kwanza kuna kitu amesema kikanifanya nitake kumuuliza kipaza sauti kwanza. Swali. Kanisa ni mwili wa Kristo, si ndio?
Ndio.
Mwili wa Kristo ni kanisa lenye limeasi ama ni kanisa lenye linafuata ukweli?
Kufuata ukweli.
Hii ni mwili wa Kristo, hii inafanya uasi. Jibu swali tafadhali. Umesema tumeuliza swali na mimi nimeanza nawe vizuri. Kanisa la Mungu ambaye ni mwili wa Kristo lenye limeasi ama lenye lifuata ukweli?
Linafuata ukweli.
Linafuata ukweli.
Sasa SDA ni kanisa.
Ngoja.
SDA ni kanisa.
Kwa nini?
SDA ni kanisa kibibilia? SDA ni kanisa ama ni dini?
Nikuulize hivi.
Hiyo yenu si kanisa?
SDA ni kanisa kibibilia. Tuende tu kwa Biblia hapa. Hili ni neno la Mungu. SDA ni kanisa ama SDA ni dini?
We mahali unaenda ni kanisa si kanisa? Jibu, mahali unaenda ni kanisa si kanisa?
Sasa ndo nilikuwa naomba utusaidie tujue dini na kanisa.
Jibu. Ampe kipaza sauti.
Kwa maana kwa Biblia kanisa ni wa Kristo, lakini wewe unahubiri kuhusu SDA.
Ampe Haya. Sasa jambo la kwanza, Jambo la kwanza,
Sasa tuambie SDA ni kanisa ama ni mwili wa Kristo? Na SDA si kanisa.
SDA ni? Kwa hivyo kama si kanisa toka huko basi.
Haya, Katoliki ni kanisa?
Ni nini kwani?
Kanisa ni mwili wa Kristo kulingana na maandiko hapa.
Ay, my friend, kuna kanisa la Hebu mpatie kipaza sauti tusikie.
Kanisa. Ama ni majengo. Wewe unaongea maana ya majengo. Hii ni majengo.
Sikiza, mpe kipaza sauti. Msomaji.
Na mwalimu.
Matendo ya Mitume 11:26. Pia tuongei majengo bwana. Sisi tunaongea kusanyiko.
Ilikuwa inasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antioka.
Ndiyo.
Ikawa moja na kanisa.
Mpe kipaza sauti. Wakakusanyika pamoja na Kanisa ni jengo ama ni kusanyiko?
kanisa.
Jibu. Hiyo andiko imesema wakakusanyika pamoja na kanisa. Kanisa ni kusanyiko ama ni jengo?
Sasa inafaa tunajua ni nini.
Jibu.
Huyu ni nani ambaye alikuwa amekusanyika?
Asoma. Asoma.
Ngoja tusikie ni nani. Tunaanzia ngoja. Huyu alikuwa anaitwa Barnaba.
Anza 26 hapo. Anza hata 25.
25. Ngoja tuanze. Ni nani huyu? 25 inasema hivi. Kisha akatoka akaenda Tarso kumfuata Sauli.
Ndio. Ndio.
Ni nani huyu? Nani alikuwa ametoka?
Ni Sauli, endelea.
Ehe. Alikuwa anafuata Sauli. Ni nani huyu?
Endelea, endelea tu.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Alafu Alafu
ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Alafu Akakusanyika ama wakakusanyika?
Wakakusanyika pamoja.
Na
si mmoja, wakakusanyika pamoja na kanisa.
Kwa hivyo kanisa ni
na kuwafundisha watu wengi.
Kwa hivyo ni watu wengi walikuwa wamekusanyika kama
kusanyika kanisa.
Kwa hivyo kanisa ni
kusanyiko.
Kidogo tulia. SDA huwa unakusanyika. Mahali unaenda huwa mnakusanyika.
Hata hapa ni mkusanyiko.
Basi iko hivyo. Sasa mahali mnaenda huwa mnakusanyika kama kanisa.
Yes, tunakusanyika.
Kuna ukweli.
Yeah.
Hii ni ukweli hii.
Sasa
Jibu, hii ni ukweli. Ama hii ni ukweli ama ni wasi? Hii ni wasi. Ukiona huko mahali mnakusanyika hii, utaendelea kukaa hapo bado? Sasa peana kipaza sauti. Mwingine ako na swali?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.